Bodaboda.
Boda boda.
Ndio.
Wameoa wote. Wote wa kiume wa kike?
Wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume. Wa kiume ameolewa?
Ndio.
Wa kiume ameoa?
Ndio kaoa.
Wa kike ameolewa?
Ndio.
Wana wajukuu. Kwa hiyo una wajukuu.
Ndio. Ndio.
Wa kwanza anaitwa nani? Mwana wa kwanza anaitwa nani?
Maswali mengi.
Situongee tu. Kwani shida iko wapi?
Niache.
Ah, niambie, tunaongea mimi na wewe vizuri.
Ah.
Ndio maana tujitumia nguvu nyingi. Wewe niambie tu mwana wa kwanza anaitwa nani? Mbona watoto wake umewataja wote?
Sitaki.
Wewe mwana wa kwanza anaitwa nani? Niambie basi. Niambie. Mwana wa kwanza anaitwa nani?
Ah.
Basi aniambie wa pili. Wa kwanza ni wa kiume wa kike?
Wa kike.
Anaitwa nani wa kwanza? Amina.
Ah.
Nani? Si na wenyewe wanasali kanisani?
Anasali kwao huko Sabato.
Sabato.
Ndio.
Ah, ni Magi.
Ah.
Nani sasa? Nani? Niambie basi nani?
Ah.
Aya, wa kiume nani anasali wapi?
Muislamu.
Wa kiume Muislamu.
Ndio, kabadilisha dini.
Kwa sababu ya mwanamke.
Ndio.
Yaani mwanamke amefanya badilisha dini.
Ndio.
Yaani mwanaume pale badilisha dini kwa sababu mwanamke.
Ndio.
Kwa nini usingemzuia?
Kakataa.
Umemzuia kakataa?
Ndio.
Ai ai ai, ni nani? Rama. Rama.
Sio.
Nani sasa? Ni nani? Ah, basi wewe unaniambia sio ya kweli. Kwa nini sasa nakuuliza majina unashindwa kusema? Mbona mengine umesema? Wewe unanidanganya mimi?
Nataka kujua.
Eh?
Nataka kujua nini?
Sinajua tu, kwani kidogo kuna shida gani?
Ah.
Sasa sikia, zile mbuzi pale una mpango gani nazo? Eh?
Juzi anataka kuchinja juzi usiku nataka kuchinja sisi.
Ngapi?
Chinja moja tu ile nyama sisi.
Ikawaje? Ikawaje?
Kakataa mwenyewe.
Anazo ngapi mbuzi?
Ziko 8.
Ziko 8.
Ndio.
Nikichukua moja vipi?
Mwenyewe mkali.
Eh? Ah, sikia, mimi nikichukua moja nikala, mimi nikachukua moja nikala. Nyie mtakuwa na uwezo wa kuchukua tena? Mimi kama mtumishi wa Mungu nachukua moja na kula. Nyie mtakuwa na uwezo wa kuchukua tena nyingine?
Hatuwezi.
Hamwezi.
Hatuwezi.
Kwenye viwanja vyake vyote akinipa kimoja, mtakuwa na uwezo wa kuingilia tena kingine? Mtakuwa na uwezo wa kuingilia tena?
Nataka tumhamishe sisi hapa.
Ah, mfano akinipa tu kimoja mimi kiwanja, pap amenipa. Ni kama mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Nyie mtakuwa na uwezo wa kuingilia tena maisha yake?
Ndio. Hamna.
Hamwezi.
Hamna.
Wala watoto wake wanaoumuomo wale wote mtaenda kuwagusa gusa.
Twagusi.
Akitoa sadaka mwagusi.
Ndio.
Mtakuwa mmeshindwa.
Ndio.
Alafu na yeye mtamwachia huru, atafanikiwa.
Ndio.
Na kuhusu mume wake kulewa, ile ni tabia yake au nyinyi ndio mnamfanya alewe kila siku?
Ndio. Hamna sisi.
Ninyi tu.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mkimwachia atalewa tena.
Ndio.
I say.
Anatamani kuacha lakini
Ah. Kwa mfano nikiamua kutoka hapa nikija kule kwake.
hawezi.
Nikienda kule kwake.
Ndio.
Unaonaje hilo wazo? Ili nikaombee tu, nikaombee pale nyumbani. Eh? Eh? Nisende. Nisende.
Ndio.
Nibaki tu hapa kwenye kanisani.
Ndio.
Kwa nini?
Atakuja mwenyewe.
Atakuja mwenyewe.
Ndio.
Mimi nikienda ana viwanja vingi mpaka sasa hivi.
Ah. Yeah.
Anapanga kwenda kuuza.
Ndio.
Akiuza na anazipeleka wapi?
Klabuni.
Kwa sababu ya mwanaume.
Ndio.
Kwani viwanja vya mama, viwanja vya baba?
Wao wote.
Vya wao wote.
Ndio.
Lakini mwenye mamlaka navyo ni nani?
Baba.
Baba.
Ndio.
Wewe mume wako yuko wapi?
Kegea.
Anafanya nini Kiegea?
Nalima.
Analima. Na unaendaga?
Ndio. Siku moja moja.
Siku moja moja. Sasa wewe si Mkristo? Si ndio?
Ndio.
Sasa mbona sasa unafanya mambo ya kishirikina?
Sisi ndio jadi yetu.
Wa Romani au nyie kabila lenu?
Kabila yetu.
Wewe kabila gani? Wewe kabila gani? Wewe kabila gani?
Mimi.
Eh. Yaani kabila lako wewe la kufanya mambo ni kabila gani?
Kulia.
Mkuria.
Ndio.
Kumbe hizi nguvu umepewa na bibi yako. Eh?
Ndio.
Ni bibi ni mama?
Bibi.
Bibi. Lakini ashafariki.
Muda sana.
Muda sana.
Sana.
Na alikuwa ukiwa mdogo.
Hamna.
Ukiwa mkubwa hivi hivi?
Ndio.
Baada ya ndoa, kabla ya ndoa?
Kabla ya ndoa.
Kabla ya ndoa.
Ndio.
Na alikupa maelekezo kwamba hii itakusaidia kwenye kukinga tu au hata kwenye kuadhiri watu.
Waziri watu.
Watu wanaojisikia.
Ndio.
Sasa kwa mfano huyu akaokoka leo. Si unajua kuna wokovu eh?
Ndio.
Akaokoka. Si ndio eh?
Ndio.
Akawa anataka kanisani kwenye kusali. Mtakuwa na uwezo kumdhuru?
Watu mzuri.
Amumdhuru.
Ndio.
Sawa.
Sasa ombi langu unalionaje la kumruhusu aondoke? Ha? Ombi langu unalionaje? Ombi langu unalionaje? La wewe kumwachia, alafu wewe uje hapa nikuombee baraka za Mungu. Watoto wako wafanikiwe na mwenyewe ufanikiwe na wewe mwenyewe achana haya mambo. Wewe unaonaje hili jambo?
Safi.
Safi. Kwa hiyo kuanzia leo uko tayari kumwachia.
Ndio.
Sasa haya masharti yako ni yapi? Tuambie masharti yako wewe ili nimwambie afuatishe. Ili umwachie afanyeje? Ha?
Wote tunamwacha.
Ndio mnamwacha kwa sababu tunaongea vizuri tu, hamna haja ya kutumia nguvu nyingi. Kumbuka hajaenda kwa waganga, hajafanya mambo ya ajabu. Mtu ambie tu kwamba nataka tu niambie kwamba akifanyaje wewe yani afanyaje wewe utaridhika kumwacha kwa amani. Akifanyaje?
Tunamwambia aje kwenye jumuiya,
Aje kwenye jumuiya, aje asali.
aje asali, acha yeye mimi sina shida naye kuanzia sasa hivi.
Mimi sinataka aokoke. Kwanza sasa.
Sina shida naye.
Ndio. Ahidi hapa mbele za Mungu kutoka kanisani. Ahidi hapa kwamba taja jina lako, sema mimi fulani kuanzia leo namwacha fulani, sitamrudia tena, awe huru na mambo yake. Sema mwenyewe. Sasa unacheka nini?
Unataka kumjua?
Sasa kwani unadhani mimi sikujui? Mimi nabii. Mimi nabii. Mimi nabii. Wewe unadhani kwa maswali yote yaliyokuuliza sijakujua tu?
Hujanijua.
Sijakujua kabisa.
Ndio. Ndio.
Umetaja mtoto wako alipo, mume wako alipo, kazi wanazofanya.
Ndio.
Kwa nini sikujua?
Ndio.
Mimi sijakujua, lakini sitakujua.
Ha. Ndio najua.
Sasa mimi tuachane hayo yote kwa sababu hapo kwani unataka kuaibika? Wewe unapenda kuaibika?
Hapana.
Yaani mimi nitoke hapa niende nyumbani kwako nikwambie mama, wewe ndio unafanyia huyu mwenzio. Kila mtu ajue kama ni wewe. Unapenda?
Hapana.
Sasa kama hupendi, kwa sababu sinaibika, utaweka wapi sura yako?
Ndio. Alafu mimi mtu mkubwa.
Eh?
Mtu mkubwa nampenda sana.
Wewe mtu mkubwa. Ni nani? Mtu mkubwa kwa maana ya pesa, mtu mkubwa kwa maana ya cheo.
Kiongozi kanisani, jamii, serikali,
Kiongozi kanisani. Jamii ndio. Serikali. Una pesa? Una pesa?
Uongozi wa mtaa.
Sasa uongozi wa mtaa ni mtu mkubwa?
Kumbe na
Mtu wa kawaida. Mimi naona ni mkubwa. Mimi naona ni mkubwa.
wewe mkubwa
Sasa kama mimi mkubwa utasema je ni mtu mkubwa?
kwa kwetu.
Kwani wewe mkubwa.
Ndio.
Ila ukija kwangu hapa
Mdogo dogo.
wewe mdogo mdogo. Alafu mimi
Wewe mkubwa
mkubwa kwa umri au mkubwa kwa cheo?
kwa cheo.
Sasa kwa sababu mimi ni nani?
Wewe si nabii.
Amen, piga makofi. Njoo sasa, njoo tuongee. Njoo sasa. Njoo tuongee. Rudi hapo bwana, njoo. Kiongozi njoo. Njoo basi kiongozi. Kiongozi njoo bwana. Kwa mimi nikufuate huko. Mtu mkubwa akipita si unakuja. Si ndio? Kiongozi, njoo basi. Bwana mpaka nitumie nguvu si uje.
Kuja mwenyewe.
Mimi nije nikufuate? Eh?
Ndio.
Mimi nikufuate?
Ndio.
Kiongozi.
Ndio.
Mimi nabii nikufuate?
Ndio. Ndio.
Nikija na moto. Nikija na moto. Mimi nakufuata. Wewe
Bado kidogo naondoka.
wewe si kiongozi bwana, nimekufuata. Na umejisikiaje mimi kuja?
Nisikia vizuri.
Sio mimi mtiifu eh?
Ndio.
Tumalizie kwa kusema hivi. Sawa. Mimi naongea nawe mama. Atakuwa anafanya hayo unayotaka wewe. Alafu na wewe ninataka uniambie utamsafishaje kwa sababu kila mtu pale anamuona ni mbaya. Utamsafishaje?
Nitamwambia si mchawi huyu.
Utawaambia nani sasa?
Kawaambia jamii yote.
Utawaambia watakwambia umejuaje? Watakuuliza umejuaje? Eh? Watakuuliza umejuaje?
Mimi
Eh. Kwa sababu kumbuka watu watakuhoji maswali, wewe umejua kama sio mchawi.
kesi nyingi natizama hapa.
Kwa hiyo watakuelewa.
Watanielewa.
Na yule mtoto ambaye amelala kitandani sasa hivi unamponya, unaondoka, unamwachia apone.
Ndio.
Ulikuwa unataka umuue au ulikuwa unataka tumtese?
Nilimwambia kabisa kama akipata homa familia yake aje kwangu mchukue, achukue hela apeleke watoto hospitali, lakini hajaja.
Ndio. Baada ya kumwombea sasa hivi kule amepona. Si nimeomba hapa.
Ndio.
Kule amepona. Kule tayari ni mzima.
Ndio.
Anafanya sasa hivi tunavyoongea. Anafanyaje?
Kakaa gengeni. Kwa genge lake lile.
Ndio.
Kakaa mtoto huyo.
Mtoto sasa ambaye ndo nani huyo?
Ndo siku huyo.
Siku. Siku kweli siku ndo alikuwa anaumwa.
Ndio.
Sasa hivi. Eti ni kweli?
Siku alikuwa anaumwa na huyo
Ambaye mmoja nyumbani anaumwa ni nani?
siku na huyo nani Odeo.
Na Deo naye vipi hali yake? Siku huko kingine sasa hivi.
Ndio.
Anafanyaje siku?
Siku kakaa.
Kaka tu. Na Deo naye
Leo alienda shule.
anaenda si anaumwa.
Kaenda shule.
Eti Deo leo kaenda shule.
Nilimwacha nyumbani.
Sio alimwacha nyumbani alipotoka.
Nilimwacha nyumbani.
Eti mbona nasema eti walipotoka walimwacha nyumbani?
Leo kaenda shule asubuhi.
Kwa hiyo kule hali yake ipoje sasa hivi?
Ajambo kabisa yani, ajambo kabisa, ajambo kabisa yani, ajambo, ajambo.
Ajabu. Na ndo hamtarudi tena.
Sisi hatu.
Ile issue ya magamba kuchukua nani kubabuka ndo basi.
Ndio.
Ni mzima kwa afya.
Ndio. Ndio.
Yesu amemponya.
Ndio.
Wow, piga vigelegele. Basi. Haya, basi kwa heri bwana.
Eh.
Kwa heri, mambo mengine tutazungumza tutakapoonana mimi na wewe uso kwa uso.
Takuja.
Ila mimi nakuomba tu jambo moja. Wewe njoo kwa siri watu wasijue.
Ndio.
Njoo kama wewe.
Atanileta huyu huyu.
Atakuja huyu huyu.
Ndio.
Muombe msamaha Mungu. Au unakuja kuokoka, unakuja kutoa sadaka.
Takuja kuokoka.
Kuokoka.
Ndio.
Na sadaka unatoa.
Ndio.
Alafu ndo kumta mtesa tena.
Sana.
Basi kama kweli tumekubaliana kwa amani. Kwa sasa hivi, kwa sasa hivi utamsafisha jina lake na watu wote waliomuona mbaya hawatakuona tena mbaya, na umetupa siri nyingine kwamba Kajigiri sio hayuko vizuri, sio mtumishi wa Mungu, ni mshirika wenu, ila mimi siko na nyie.
Ndio. Sana. Ndio. Ndio. Ah,
Nyie mnijui.
ndio.
Lakini unajua mimi nabii.
Ndio.
Sawa, sasa kama kweli tumekubaliana, nipe mkono, tuagane, uondoke na uje, usikae muda mrefu uje.
Sawa.
Kwa hiyo. Bye bye. Kuna kilichobaki? Kuna kilichobaki?
Nataka aende kanisani.
Wapi? Asali hapa au kule?
Asali Katoliki.
Ah, Katoliki kule bwana hamna nguvu za Mungu.
Katoliki yupo Msimbe, yupo Msimbe.
Msimbe uko vizuri.
Ndio, nilimfukuza mimi nyumbani kwangu, hamna kubariki nyumba yangu.
Msimbe uko vizuri. Msimbe ndio ulifukuza.
Ndio.
Lakini Msimbe ana shida yote.
Msimbe ni mkali, ana moto sana sana sana.
Ana moto. Kama mimi.
Wewe wewe wewe.
Kama mimi.
Hey.
Ana moto kama mimi.
Sana.
Sawa. Kwa hiyo aende kwa Msimbe.
Ndio.
Basi. Hapa kwangu akipata nafasi pia aje.
Ndio.
Na wewe utakuja naye.
Jumanne aje afanye maombi.
Wapi? Hapa.
Ndio.
Jumanne wiki ijayo aje afanye maombi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakuja naye anakuja mwenyewe.
Takuja wote.
Jumanne.
Ndio.
Niwasubiri.
Ndio.
Kwa heri bwana, kila la heri. Bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kazi nzuri ambayo mahali hapa, kwa sifa, heshima na utukufu na kuadhimisha na kutukuza, kwa sababu Mungu unayekuinua, Mungu unayeponya, Mungu unayetenda. Hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kushukuru sana Baba yangu. Wewe ni mwema sana, wewe ni mwema sana, wewe ni mwema sana.